Karibu mpendwa mfuatiliaji katika channel yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba yenye vyumba vitatu. Kati ya vyumba hivyo kimoja ni master bedrooms chenye choo chake ambayo ina nafasi ya kutosha, lakini pia kuna choo cha public na vyumba viwili single. Nyumba yetu hii ina dining au sehemu ya chakula, sehemu kwa ajili ya kupatia chakula, lakini pia ina jiko lenye nafasi ya kutosha kiasi unaweza ukahifadhi na vyombo pamoja na vyakula vingine ambavyo sio vikubwa sana kwa saizi yake. Nyumba yetu hii ni ndogo ya kawaida sana ambayo ina uwezo wa kujengwa na mtu yoyote yule mwenye dhamiri au mwenye aliyedhamiria kujenga nyumba au kumiliki nyumba yake. Nyumba hii kama unatumia tofali za kuchoma basi utatumia tofali 8,500 pekee kuweza kuikamilisha, lakini kama unatumia blocks ni 2,500 kwa boma. Ina maana ukijumlisha na msingi hapo unaweza ukatumia tofali 3,200. Nyumba hii ni sipo nzuri yenye muonekano mzuri kama unavyoweza kuiona, size yake ni ndogo sana na ina uwezo wa kukaa kwenye kiwanja chenye kuanzia upana wa mita 15 na urefu wa mita 15 na kuendelea. Tunazo ramani zingine nyingi zaidi za muundo huu, lakini pia za muundo mwingine, kwa sababu karibu kila siku tuna post, tunaweka ramani tofauti tofauti nne katika mitandao yetu ya kijamii, namaanisha Facebook, Instagram, Twitter, namaanisha TikTok, namaanisha pia Viskit, lakini tuko YouTube tunatumia jina la Makazi Mpanda. Usiache kusubscribe katika channel yetu hiyo ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi zaidi. Zifuatazo ni picha za muonekano wa 3Ds za nyumba hii ambayo inaonekana kwa mvuto zaidi. Nyumba hii inavutia na ni ndogo pia yenye kujengeka kwa gharama nafuu kama unavyoweza kuona. Hata nguzo zake sio nguzo ambazo zinatumia zege. Ina maana kama utatumia zege ni wewe kupenda kwako, lakini unaweza ukatumia tofali tu na nguzo ikainuka na bado ikawa imara na ikapendeza zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, lakini kutufollow katika mitandao yote ya kijamii. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.